KTN News, Nairobi.
Tuelekee mahakamani sasa ambapo mahakama imemwachilia huru Dennis Karani Gachoki, jamaa aliyeshukiwa kutekeleza mauaji ya mfanyabiashara Samuel Mugota eneo la Mirema huko Kasarani. Polisi walikuwa wamemzuia Dennis kwa kipindi cha wiki 2 ili kukamilisha uchunguzi, lakini kama mwanahabari wetu anavyoeleza George Maringa anavyoarifu, Dennis hayuko huru kabisa, kwani kuna madai mengine yanayomwandama.
Ni wiki 2 zilizokuwa na pandashuka sio tu kwa wapelelezi bali pia kwake Dennis Karani Gachoki. Kikao chake na mahakama siku ya Jumatano kilimpa matumaini japo kwa muda tu. Alifika mbele ya hakimu mkuu wa Milimani Caroline Muthoni Njagi na kuondolewa mashtaka ya mauaji. Mahakama iliarifiwa kuwa katika kipindi cha wiki hizo mbili ambapo wamekuwa wakifanya uchunguzi, hamna lililowashinikiza kuwa Dennis alitekeleza mauaji hayo. Japo mwanzo wa kesi hiyo wapelelezi waliarifu mahakama kuwa Gachoki alimwelekeza aliyetekeleza mauaji haswa hadi eneo la tukio na kuondoka kwenye barabara ya Mirema huko Kasarani kwa kutumia gari binafsi kabla ya kuondoka kwa kasi mno.
The respondent has been cooperative and he has agreed that he will continue cooperating with us. So we were requesting the miscellaneous file to be closed.
Hata hivyo, Dennis ambaye amekuwa kizuizini atasalia humo humo kwa kipindi kingine cha wiki 2.
Since the investigations are complete, ideally you should be released from custody, but because of the remand order from Makadara, you remain in custody, I guess, until you meet the bond terms in that matter.
Licha ya mashtaka ya mauaji kuondolewa, Dennis Karani bado atazidi kuzuiliwa baada ya kushtakiwa kwenye mahakama ya Makadara kwa mashtaka ya ulaghai. Dennis alishtakiwa pamoja na wengine ambao hawakuwa mahakamani kwa kusababisha David Kaikai kukosa fahamu kisha kuiba shilingi 564,647 kutoka kwa akaunti zake mbalimbali za benki kando na bidhaa zingine.
He was however charged yesterday with an offense of stupefying in order to commit a felony at Makadara Law Courts.
George Maringa, KTN News, Nairobi.
Shukran sana George Maringa kwa taarifa hiyo, na taarifa yake inanipatia mimi fursa ya kupunga unyunyu. Usiende mbali mtazamaji, tunarudi na taarifa nyinginezo.